Sikiliza, sadaka wachawi wanatoa milioni 6, kaeka nyoka ili auwe mtu. Lakini yeye leo ametoa tu shilingi 10,000 sadaka yake akafunguliwa. Wapi kuna raha? Kwa Yesu kuna raha au hamna? Hebu shangilia kwa raha zote. Alafu unakutana na watu wanakuambia, nabii akikwambia leta milioni 1 nahitaji kwako. Unaondoka kwa mawazo, oh, sijui nabii siku hizi anapenda hela. Mtetezi wako ngapi umeshachumwa? Ni mamilioni ya hela yameliwa. Mamilioni ya hela. Barikiwe sana mwanangu. Mtu amelogwa kwa milioni 6 alafu akafunguliwa kwa shilingi ngapi? Nini?
Wewe unatangaza unaona ni raha sana.
Nini? Natangaza si ushindi. Hebu sema Mungu wetu ana nguvu.
Mungu wetu ana nguvu.
Hebu shangilia na nguvu ya Mungu.
Yes! Ndio.
Hebu sema hata wakinisingizia.
Hata wakinisingizia.
Hebu simama sema hata wakinisingizia.
Hata wakinisingizia.
Nimepata wakili.
Nimepata wakili.
Anafuta kesi.
Anafuta kesi.
Hebu sema futa, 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 futa.
Yes.
Futa makesi.
Futa kwa jina la Yesu.
Futa, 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 futa kesi.
Futa kwa damu ya Yesu. Futa Kesi zote.
Na wewe umeshtakiwa na rafiki zako kwamba hautaendelea. Sasa tunatengua hiyo kitu. Achia kijana yetu, achia mtoto wa Mungu, achia, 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 achia. Nini?
Akishika anatunyanyasa wewe.
Anawanyanyasa eh?
Huyu ametukomesha.
Aliwakomesha eh?
Ametukomesha tutaki tena.
Amewakomesha. Hebu shangilia adui anaanguka. Shangilia adui anaanguka. Na ataendelea kuwakomesha.
Ili Mungu wa baba yetu nabii.
Sema nikishika pesa wachawi watakoma.
Wachawi watakoma.
Nikitoa sadaka watakoma.
Nikitoa sadaka
Hebu shangilia.
Watakoma. Yes!
Hebu mwambie jirani yako, nikishika pesa
Shika pesa.
kuanzia leo naenda kushika pesa, Wachawi watakoma.
Naenda kushika pesa.
Nikitoa sadaka wataanguka. Wataanguka.
Wataanguka.
Wataanguka. Anguka wachawi. Yes. Mtoto wako ameshafunguliwa sawa. Tayari. Tayari, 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 tayari. Nenda. Nenda. Njoo. Tukaya. Unaendeleaje? Sasa hivi unaendeleaje?
Vizuri kwa sababu yako.
Ni vizuri kwa sababu ya nani? Unaendelea
kwako kutetea tetea huyu mtoto, na wakati nilikuwa mume wake nimeshalifanyisha alifanyi kazi nikalilaza hapo kitandani.
Na sasa hivi niko kazini.
Sasa hivi naona anapata hela ataenda kazini. We, na alikuwa afe.
Afi.
Sio umesababisha.
Mimi? Mimi nimekuwa Mungu.
Nadhani wewe ni Mungu. Kama sio Mungu mbona yule mtoto nilimpeleka Sumbawanga lakini yeye amekwisha.
Kwenye mkesha nilikuwa nawafundisha watumishi wangu kwamba mtumishi akiwa na upako hapa ni mimi nimemwamini. Sasa mahali watumishi wanakosea ni kama mimi nilivyopewa upako na babangu, babangu akiroho ameniamini mimi. Sasa mimi simjui Mungu. Sasa mahali tunapokosea, ukimpa mtu upako anasema ni yeye Mungu anamjua. Sio wewe. Mimi nimekuamini wewe.
Ili ukae mbele yangu mpaka Mungu na yeye atakavyokuamini wewe. Sasa kuna mmoja aliniuliza, ndio maana yale maswali yakatokea, akaniuliza kwa nini mtumishi wako akiwa na upako akitoka anakosa upako? Namwambia anakosa kwa sababu mimi ndio nimemwamini, sio Mungu. Sasa wao wanataka kuaminiwa na Mungu, sasa inashindikana. Inafanyaje? Mimi nimezaliwa kiroho, nikapewa upako na babangu wa kiroho, nikakaa mbele zake mpaka akaniambia kuanzia leo Mungu amekuamini. Kuanzia yale maneno nikayachukua, nikayavaa, nikamwambia Baba nashukuru. Sasa ukiondoka kwenye mikono ya nabii, kama nabii hajakuambia leo umeaminiwa na Mungu, unakuwa ni sifuri. Hata nyewe waumini naweza kuwaekea leo upako, mkaleta watu hapa, mkawa na upako wa kuponya watu kule. Kila mtu akawa na upako, lakini aliyokuamini ni nabii. Sasa Mungu alimwamini nabii, lakini nabii naye aliaminiwa na baba yake wa kiroho. Ndio nafungua watu na wauliza wanaendeleaje, unapata majibu gani hapo? Sasa niliulizwa kwenye tukio tunakesha hapa, kwa nini watumishi wako? Kwa sababu wana wasiwasi, wanafikiri labda mimi ni mchawi. Wakawa wananiuliza kama ni waandishi wa habari eti wazuri, kwa nini mtumishi wako akiondoka, sio akiondoka vibaya upako inaisha, na hii upako ni ya Mungu, kwa nini ishe? Namwambia inaisha kwa sababu mimi ndio niliyomwamini. Kwa mfano hii nguzo hapa, naweza kuiamini hii nguzo nikaweka upako, mtu akashika, alikuwa anaumwa tumbo akapona. Akafanyaje? Akapona. Au ndugu yako akapona, au ndugu yako ana kazi akapata nini? Kazi. Nani yeye ndugu yake anatakiwa kupata kazi eneo hili hapa? Nani ndugu yake anatakiwa kupata kazi? Yaani unataka ndugu yako afanyiwe kitu chochote, nani hapa? Amechelewa. Nani ambayo ndugu yake anatakiwa kupata kazi? Nani? Ngoja. Njoo. Sasa mimi nimeamini ile nguzo, nikaipa maneno yangu. Sasa nenda kashike ile nguzo pale. Nenda, kimbia tu. Pisha. Kuna kelele itatokea hapo. Yaani nimeiamini hiyo nguzo, nikaitamkia maneno, nikaipa upako, Mungu akafanya kupitia kinywa cha nabii. Ndio maana Mungu akasema alimwekea Yeremia maneno ya Mungu wapi? Na wewe utawekewa. Nabii akiweka ni Mungu ameweka. Nabii akiponya ni Mungu amekuponya. Hebu mpigie Yesu makofi. Yule ndugu yako ameshapata kila kitu. Sawa. Na wewe kuna kitu kitatoka kitandani kwako, gusa ile nguzo. Lakini nataka uguse ya pili. Kimbia kabla hajaondoka huyo jamaa hapo. Hapo hapo na kutundika juu. Malaika mpandisha juu. Pandisha juu. Pandisha juu. Mpandishe. Malaika mpandishe juu mpaka katikati, mpandishe. Pandisha. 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 Haya, mshushe kwa amani, mshushe kwa amani, mshushe kwa amani. Mshushe kwa amani, mshushe kwa amani. Sikiliza. Mimi sikuaminiwa na Mungu. Nabii wangu ndio aliaminiwa na nani? Na Mungu. Akanipa neema. Aliponipa neema nikakaa mbele zake mpaka na mimi nikaaminiwa na nani? Na Mungu, lakini kupitia yeye. Dada, ulikuwa unahitaji nini kwenye nyumba yako? Atakupa mic. Ulikuwa unahitaji nini? Jambo lako. Sawa. Ngoja, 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 ngoja. Mwachie. Mwachie. Nenda pale kwenye nguzo ya pili. Nenda pale. Kumbe wewe ni mkorofi.
Sio kule, pale hapo. Anajua mahali niliposema. Malaika mpeleke pale. Alafu pandisha juu kwa sababu ya mkorofi. Hebu mshangilie Yesu anaponya. Shangilia Yesu anaokoa. Pandisha juu malaika. Pandisha juu ameleta ukorofi. Pandisha juu ameleta ukorofi. Pandisha juu ameleta ukorofi katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Yesu. Oh. Atakayeshangilia zaidi ndiyo mwenye neema. Kaa hapo hapo. Zamani sikuwa nawatundika kwenye paa, sasa hivi sio kwenye paa, kwenye nguzo. Kaa hapo kwanza. Hapo hapo. Au niwapandishe wote kwenye kanisa nzima mkakae huko juu. Si mnanitania? Haya. Leteni sadaka nisiwapandishe. Haya, weka sadaka hapo. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akuinue. Mungu akuinue. Mungu akupe baraka. Mungu akupe upako zaidi. Unasemaje? Anataka ashushe alafu aongee. Unasemaje? Hebu mpe mic hapa hapa ongee. Tuongee. Piga picha hapa hapo. Tushushe tuongee. Mnaongea nini?
Nishushe.
Haya. Haya, nimekushusha kwa mamlaka. Hebu mpigie Yesu makofi zaidi. Kimbieni wote. Wote. Roho mateso kimbia. Tunaongea nini? Njoo tuongee. Wale wenye sadaka ya fungu la 10 washike line hapa niwaombee, kwa sababu sadaka yao ni ya maana sana kwenye hii kanisa. Fungu lako la 10 umekuja na 1,000,000, simama hapo, 500,000, 10,000, 20,000, sadaka yote ya fungu la 10 uliokuja naye, simama hapa katikati. Anasemaje? Amevunjika.
Alivyoje mganga?
Si ndio ili usiloge tena watu.
Abushezi ananiisha mpaka ndugu zake anatoa sadaka.
Aha.
Kwa nini?
Tutakupeleka pale. Sababu umeanza kumfanyia huyo. Tutakupeleka. Kesi gani?
Yaani mpaka ndugu zake anatuma sadaka kwa ajili ndugu zake sasa hivi wanaamini watoto.
Wanaamini.
Sasa kupambwa.
Kwani hutaki Mungu aaminiwe?
Acha ujinga. Umeteka mpaka wale ndugu zake wote.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Fadhila.
Ulikuwa una shida gani? Haufanikiwi. Pole. Unaitwa Fadhila. Touch. Kimbia. Touch. Kimbia. Wacha kunyosha tu kidole. Ni kesi unamvuruga wapi? Ni kesi unaongeza. Una shida gani?
Mama.
Una shida gani? Sawa. Kuanzia leo hatakunywa tena. Njoo. Sasa hivi maendeleo ni vipi?
Wachawi sasa sijui tutaacha kuloga.
Mtaacha kuloga kwa nini?
Tunapoteza hela.
Mnapoteza hela.
Ana kweli mnapoteza hela.
Kumbe Mungu anaweza.
Mungu anaweza eh. Hebu mshangilie Yesu. Mlete Jojo. Nyinyi bado mnamfuatilia familia. Ulisema pale nikuteremshe tuongee. Sema sasa.
Sasa Ernest, unahangaika na hii familia imekupa nini mbwa wewe?
Hajanipa kitu.
Imesababisha mpaka ajali kwa hivi yake, ili yule dada yake anayesaidia familia na huyu hela ziishe, ziende kisesi zote kwenye matibabu, lakini bado yule mbwa akatuma sadaka mpelekee.
Hela ishe. Sasa tutakuja kusimamisha roho za ajali kwenye familia zenu. Sawa jamani? Sema kila familia haipati ajali tena. Haipati magonjwa tena. Haipati magonjwa tena. Hamna ajali tena. Hey, kamata huyo. Hamna ajali tena. Sema hamna ajali tena. Hamna ajali tena. Piga makofi. Umekwepa? Mwacheni.
Hakuna mbwa wewe.
Umekwepa?
Ni kwamba nimejipanga. Hakuna kwa ujenzi nyumbani kwao.
Umekwepa. Usimzuie. Sogeza. Umekwepa hiyo. Nenda. Sogeza. Sogeza huyo. Tulia, pataachia mwenyewe. Sogeza. Tumalizie kazi. Wale waliokuja na sadaka ya fungu la 10, funga laini ili nianze kuombea. Umekwepa hiyo. Umekwepa hiyo. Una fungu lako la 10, shika laini hapo. Sogea mwachie. Wewe umepona. Shingapi?
Miaka 6
Miaka 6.
ndo natesa hii familia. Ai, sijaua, sijafanya nini.
Shingapi?
Nikizihesabu zote, we
Milioni ngapi?
karibu mabilioni nikihesabu zote nazotumia tu.
Kwani unanidai mimi?
Wewe huyo Mungu wako si ndo ametoa?
Hebu shika.